Kaka.
Marahaba.
Kaka, mimi nilikuwa naomba pesa ya shule.
Na hivyo ulivyovaa uniform umependeza sana. Yaani hakika namuona mdogo wangu Salaima anaenda kuwa kama si mhasibu ama mbunge wa viti maalum au nakuwa nakuonea huko ama daktari. Wewe simu ya nani hiyo? Umeitoa wapi?
Jana tulikuwa tunakaguliwa wanafunzi wote. Sasa kuna rafiki yangu mmoja ndo alikutwa na hii simu. Mwalimu sasa baada ya kukusanya wanafunzi akanambia naomba unishikie hii simu baadaye utanipa. Mwalimu akaondoka amejisahau na mimi nikamejisahau ndo najikuta nimerudi nayo nyumbani, lakini aka sio simu yangu kaka.
Sasa ukifika shuleni fanya haraka umkabidhi mwalimu nani hiyo simu hiyo, itakuletea nani madhara. Yaani ukifika tu mpe mwalimu. Si unaelewa? Na siku nyingine mambo hayo mwambie mwalimu mimi hapana. Anakupa wewe, kwa nini akupe wewe sasa? Au ndo anakuona mwanafunzi bora, mtulivu.
Sawa kaka. Alafu mimi namshangaa sana mwanafunzi mwenzangu. Yaani baada asome, naambia kila siku hizo simu hazisaidii chochote, lakini hata anielewi.
Haya, wahi shuleni bana. Wahi shuleni. Sawa mdogo wangu. Haya, ukirudi utakuta nimepikia chakula kizuri leo. Sawa?
Sawa kaka, ubaki salama.
Haya, usijali. Hakika Mwenyezi Mungu amjalie mdogo wangu apate elimu bora na salama, aje kunisaidia hapo baadaye. Teacher. Halo mwalimu.
Habari yako kaka Rashid Manonga?
Salama mwalimu, habari yako?
Salama. Ni wiki ya tatu sasa Salaima hajaripoti shuleni. Kulikoni, anaumwa?
Naongea na teacher?
Unaongea na Mwalimu Hussein.
Yaani umesema?
Salaima na wiki ya tatu sasa shuleni hajafika. Na si kosa yako wewe kutokufika kwa maendeleo ya mwanafunzi. Sijui imekaaje. Sijajua na shida gani.
Mwalimu, nakuja hapo shuleni sasa hivi, nakuja. Nakuja.
Okay sawa. Okay sawa.
Mimi mbona pokei simu? Yaani mwanaume akishajua kama unampenda basi anakufanyia vitu vya ovyo. Wewe.
Mbona unazungumza peke yako njiani?
Kwa mimi nakupigia simu zangu ulikuwa uzioni au?
Alafu sema wewe nimekuzoea wewe. Unapenda kuongea mwenyewe?
Angalia
Masomo yanakuchanganya.
misuko ngapi zinakupigia?
Samahani bana, kumbe ulikuwa unapiga. Lakini nilikwambia tangia mwanzo nitakuwa hapa. Acha basi kununa, changamka.
Amna, hii sehemu tumesimama sio sehemu nzuri ya kusimama.
Ah, basi tuondoke.
Subiri kwanza. Alafu najua nini baby? Nimekumisi leo nataka ukanipe vile vitu ambavyo unanipenda kila siku.
Usijali.
Habari yako kaka Bora?
Salama.
Yaani mdogo wako nimekutana naye huko anaingizwa kwenye mijumba mibovu. Una habari?
Unasemaje wewe?
Yaani mme wangu Anavyokusifia kwamba unapambana kumtunza mdogo wako na kumsaidia ili asome. Yaani nimemkuta huko kwenye majumba mabovu anaingizwa na yule nani yule Jaki, mtoto wa mzee Ulasa, si unamjua?
Kule bondeni.
Hapo hapo nilikuwa napita. Ndio nimekutana naye kule anaingizwa kwenye mijumba mibovu.
Bondeni pale pale.
Pale pale nilikuwa napita nimemkuta.
Asante sana kwa taarifa.
Pole mwaya.
Nashukuru.
Vipi sasa?
Poa. Kwa baby ndio umeamua tufanye mjumbani kweli?
Sasa kuna shida gani kufanya huko ndani? Mbona ni kitu cha kawaida tu. Si unajua nyumba ya braza wangu ndo naizindua. Huwezi jua kaniachia.
Mimi nilikuwa nataka tuje nyumbani kwako.
Nyumbani kwangu. Pale kuna majirani wana.
Salaima.
Kaka, shikamoo.
Kuwa na wewe upate yako. Mshenzi wa tabia wewe. Mjinga sana wewe. Wewe Salaima. Unatafuta nini hapa? Nakuuliza unatafuta nini hapa? Wewe una maisha gani wewe mpaka unafanya huu ujinga? Unashindwa kuishika elimu na unaiacha iende zake. Unajua huu ujinga unaofanya faida yake ni nini? Nakuuliza, unajua huu ujinga unaofanya faida yake ni nini? Faida yake ni ipi hapo baadaye? Mshenzi mkubwa wewe, unashindwa kutumia hiyo akili. Si unasoma wewe? Si usome? Una wiki nzima mwalimu amenipigia simu hujafika shule wewe. Mimi ni kaka mshenzi nisiyekuwa na akili. Hii wiki sijui imekwaje kwaje, sijakagua madaftari yako, sijakukagua wewe. Mwalimu ananipigia simu mimi. Hujaenda shuleni wiki nzima. Kumbe unakaa vichochoroni humu majumbani unafanya ujinga ushenzi mtupu. Una akili timamu wewe? Ha? Halo, mimi mdogo wangu nakaa nafikiria na waza kabisa, nasema mdogo wangu huyu baadaye atakuja kunisaidia mimi. Eh? Nampa elimu, elimu safi, elimu bora. Tumelisi nyumba ile pale. Baba yako, mama yako wote wamefariki. Niko mimi hapa kaka yako, nauza genge. Genge ndio linalokusomesha wewe.
Kaka, naomba unisamehe.
Wewe, siongei na wewe, siongei na wewe, wewe. Siongei na wewe hata mara moja. Na sitoweza kuongea na wewe hata mara moja. Una neno lolote lile ukaniambia likapita kwenye ngome ya masikio yangu likafika kwenye akili nikakusikiliza ovyo. Ah! Wewe kuku wa mayai wewe. Unakaa unamlubuni mdogo wangu, unampotesha mdogo wangu, unafanya ushenzi kwa mdogo wangu. Namtegemea huyu. Salaima, umenivua nguo baba. Umenivua nguo mama. Nimevulika nguo. Kumbe unafanya huu ujinga huu. Ushenzi unaofanya wewe. Wewe utakuwa na tofauti gani wewe na wale wanaokaa barabarani hapo baadaye wakawa wanajiuza? Wewe utakuwa na tofauti gani? Unajua maana yake baadaye itakuwa nini? Nakuuliza, unajua maana yake baadaye huu ujinga unaofanya maana yake kwa nini? Unakuwa mwanamke wa hivyo. Unashindwa kukaa ukajielewa, ukajitazama mimi taswira yangu baadaye. Hivi unafikiri yule mama ambaye anaiongoza hii nchi, unafikiri aliufanya huu ujinga huu? Alikuwa strong na elimu, aliishika elimu yule pale sasa hivi anatuongoza sisi. Sasa unashindwa hata kuwa ukamwiga mama watu ukawa mfano wake. Unaweza ukawa waziri wewe baadaye kwa ushenzi unaofanya huu. Unafikiri unaweza ukawa daktari kwa ushenzi unaofanya huu? Kule ni watu smart genius. Wanafuata elimu, wanaishika elimu. Wewe Salaima wewe. Halo, nimeumia sana. Ai! Umeniumiza Salaima mimi. Ha! Alafu kumbe watu wanajua ushenzi unaofanya, unashindwa kuniambia. Umenitia aibu mimi jamani, naiweka sura yangu wapi? Eh? Najivunia mimi nakaa kijiweni, nakaa pale nakunywa kahawa, natangaza mimi mdogo wangu ndo anasoma kuliko wadogo zenu wote, ndo ana akili kuliko wadogo zenu wote.
Naomba unisamehe.
Aga Mungu, sirudi tena, nimekosa mdogo wako, nipo chini ya miguu yako kakangu, naomba unisamehe. Naomba wewe ndo baba yangu, wewe ndo mama yangu ninayekutegemea. Kakangu, ukiniacha mimi nitabaki na nani?
Ushaichafua hadithi yako. Hadithi ushaichafua wewe.
Naomba tusamehe.
Sasa wewe kelele huko. Mpuzi nini? Sasa sikiliza. Huu ujinga uliofanya huu, sawa? Nataka twende shuleni. Sasa hivi mguu wako mguu wangu. Ukatoe ushuhuda kwa huu uliofanya huu, sawa? Mbele ya wanafunzi wenzako, mbele ya walimu, ukaseme kwamba mimi jamani, kaka yangu amenifuma mjumbani, sijakuja shuleni wiki nzima, nilikuwa kwa mwanaume, sawa? Nafanya ujinga, sawa? Nafanya ushenzi. Kaka yangu amenifumania. Leo mimi Salaima na hapa kwa Mungu Baba mbele yenu sitorudia tena. Nataka twende shuleni ukatoe ushuhuda. Ukajisacrifice, tunasema nimesoma, ndio nitakusamehe. Sawa? Sawa? Haya, mguu wako mguu wangu, twende shuleni. Wewe